Mdharau.
Ndio maana nimemuita kibushuti. Kwa hiyo yeye ndio ile neno limemkasirisha.
Ndio maana amemdharau pia.
Ndio maana mimi nikasema kumbe kwenu hujafunza.
Haina shida, twende tutajua.
Amesema kumbe Kipara hajakufundisha eh?
Twende tuone, tuanze nyuma kwa watarekebisha. Twende rudi nyuma watarudi.
Huna adabu.
Twende afu Sandra, hatua moja ya pili unamuita.
Sasa
Kama ameshaenda basi tutengeneze dialogue ya kumestablish anamfahamu kama hiyo.
Twende. Kaka.
Sasa kumbe Kipala hajakufundisha adabu. Sasa ngoja nikufundishe adabu.
Kumbe Kipara hajakufundisha adabu. Sasa ngoja basi tuichezee pale kaka.
Ah, mimi hapa tunatoka saa 12.
Sasa unajua hapo ndo hamna movement ya watu.
Pale vipi kaka? Naona kama pale ona. Ona. Kwa pale naona sijaona pikipiki ikienda pale kwenye migomba.
Hapajakaa njiani.
Eh?
Hapajakaa kinjiani.
Hapa. Mbona hapa tutaimba haleluya. Na muda unaenda.
Twende tushike.
Okay, stand by.
Okay, hapi twende tusikosee hii. Tusikosea hii kwanza hapo.
Tuna shoot. Kumbe wewe hujafunzwa, kumbe wewe Kipala hajakufundisha adabu.
Hatua ya kwanza ya pili, hapi?
Action.
Wewe kibushuti.
Nani kibushuti?
Wewe hapo.
Kumbe Kipara hajakufunza adabu eh? No, sikuanza hivyo.
Iongeze hiyo Kipala, unamjua huyo. Maana mwanzo ulivyocheza naye kama umjui. Huyu maana usishaenda kwake huyu.
Ah, twende turudie chap chap.
Ndio maana unataka kumpiga kofi kwa sababu ulikuwa unajua.
Nafasi pia mmeachiana kubwa sana kiasi kwamba huku mpiga kofi itakuwa kipengele.
Sawa, mimi nitakimbia.
Yaani huyu wewe unajua binadamu wa kawaida. Ila hapo ndo atakuonyesha kwamba yeye sio binadamu.
Okay, hapi tuna shoot?
Action.
Wewe kibushuti.
Nani kibushuti?
Wewe hapo.
Kumbe Kipara hajakufunza adabu eh? Sasa ngoja nikufunze adabu ili iwe fundisho kwa watu wengine kama nyinyi.
Mama ushusha mwenyewe baba, vipi?
Eh, sahihi.
Sawa hivyo hivyo atakuwa kama mnashindana fulani hivi kwamba nguvu yako inamshinda yani.
Twende. Naomba stand by, naomba stand.
Anarudisha kirudisho na.